Baada ya sakata la kusuka nywele zenye muonekano wa kike, Diamond Platnumz ameendelea kumake headline kwenye social network baada ya kuibua sakata jingine la Hamisa Mobetto baada ya kudai kwamba mwanamke huyo anamloga. Akizungumza alipokuwa akihojiwa, Diamond alisema kuwa Hamisa alidiriki kwenda kwa mganga ili aolewe na Diamond. Msikilize hapa Diamond Platnumz.
Kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao, vitu vya watu ambavyo wanajaribu kutaka kuichafua familia yangu, kuwatengenezea uongo. Kuna vitu vinaendelea ambavyo ni vya ukweli. Kuna moja ya mtu, sitaki kumtaja jina lake, mwanamke ambaye kwa ameenda kwa mganga, akawa anaongea simu na mganga, anataka sijui aniroge, si nimuoe, nimpe sijui nyumba, sina vitu vingine vingi vingi. Vipo voice note zinatamba tamba, mimi nilitumia pia voice note nazo, afu unajua unasikia kitu ambacho najua huyu ni yeye, afu nikamwambia huyu ni wewe, alafu kwa nini unaenda kwa mganga kumwambia unataka uniroge mimi, umroge mama yangu, unataka uroge ndugu zangu, kwa sababu gani? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? It doesn't make sense. Ushaelewa? Yeah, so sasa ilivyonifikia mimi ile voice note, kwa sababu ziko voice note tatu, ilivyonifikia mimi ile voice note ikaniumiza, nikajisikia vibaya, nikaona sasa huyu anawezaje kutaka kwenda kwa mganga kutaka kuniroga mimi, amroge mama yangu, si ndugu zangu, what for? So straight nikamtumia muhusika, nikamwambia kwamba unachokifanya sio kizuri, alafu ni mara kumi ungeroga katika kazi zako, sio kutaka kuniroga mimi eti nikuoe, niroge mimi sijui eti nikupe nyumba, niroge mimi sijui umroge mamangu sijui afanye. What do you wanna do that? Kwa nini unataka kufanya hivyo? Kwa mtumia akawa anatumia message za oh sijui nini, oh sijui ndio kwa nini sikuloge sio nini. Alafu baada ya kujua nimemtumia, kwa sababu zimenifikia na watu nadhani wametumia tuma tofauti tofauti. Akaamua kutengeneza watu kwenye mitandao na kujaribu kuzungumza kwamba eti mama yangu na dada yangu wamekaa si dukani wanafanya audition ya kuigiza sauti yake yeye, ili ile clip watu wakisikia ionekane ya uongo, ni clip ya kweli na ya kwake. So nilichofanya mimi nikamwambia, nilipoona ile nikamtumia message nikamwambia unawatuma watu wakapindishe ukweli ufanye uonekane uongo. Yaani wewe unaenda kwa waganga kutaka kujibu kuniroga mimi na familia yangu, alafu baada ya kujua kama zile voice notes zishatapakaa, ubaya mtu si na, yani ubaya alipoenda kupiga simu, yani kunajua kuna watu sometimes wanakuwa na mapenzi na wewe tu, wanaona sasa huyu mwana anataka kumloga na Diamond kamfanya nini? Wala kumloga na simu. Kodishi likarudi, yani kama bwana mtu atakufanya hivi na hivi, sauti zake zipo. Kwa hiyo baada hapo, baada ya kujua kama sauti zake zipo, akatuma watu kutengeneza create kama watu wanatengeneza sauti yake ionekane, voice note zikisikika ionekane ni uongo, vitu vimetengenezwa. Nikamtumia nikamwambia unachokifanya sio kitu kizuri. Alafu watu wako na watuma wakatukane, nisha kuona ukiwatuma wakatukane kwa watu wengine, kwa sababu uliwatuma pia wamtukane na Zamaradi. Alafu ukatakiwa ukamatwe wewe kwa sababu ya kesi ya cyber crime, ila nikajaribu kuombea msamaha kwa kina Zamaradi wakusamee. Alafu najaribu kukifanya the same thing kwa mamangu, siwezi kukifumbia macho. Yaani kama mwanzo nilikuombea msamaha, hii round nitakukamata wewe, nitakupeleka ili ukawe mfano kwa watu wengine ambao wanatumia watu watukane. So watu kuna vitu wanaongeongea, alafu najaribu kuvipindisha ionekane mamangu na dadangu ndio wana matatizo. Mamangu na dadangu hawawezi kuwa na matatizo. Ila huyu mwanamke sitaki kumtaja jina, ila mwenyewe kishajielewa ndio ana matatizo. Alafu naona voice note maki sasa inazidi kwenda, watu wanatumia message, pole sana bwana, tumepata sikia voice note zako. Voice note za mtu, sasa unataka uniroge kwa sababu gani? Mafanya maonesha mapenzi, kuwa fundi, kuwa kungwe, uwe nyakanga, mtu aloe. Unaposema kwenda kwa mganga, kwa unapotaka kwenda kwa mganga uniroge mimi na mamangu na familia yangu. Inaonekana wewe ushindi kumua hata mamangu kama unawaza mimi eti nikupe nyumba, nikupe nini. Tena kwa makini. Eti unampigia simu mganga, sio utake nije, si nini, nataka nimroge, sio anipe nyumba, sio anioe, sio nini hii. Kwa nataka nikuoe kupitia mganga. Jitume, fanya kazi. So hivyo, so watu waache kuwasingizia familia yangu, waache kumsingizia dadangu, it's not fair. Hivyo alafu wasinihusishe, nishaambia kabisa wasinihusishe kwa masuala ya mahusiano. Sina mwanamke yoyote. Kwanza sijai kwenda kwenye mtandao popote nikasema kwa sasa hivi na mwanamke yoyote. Nishawaambia kwa sasa hivi sina mwanamke yoyote. Kwa hiyo waache kunitengeneza na mwanamke, sina mwanamke yoyote.
Kikubwa kingine ni akaunti ya Instagram ya mtoto Daylan ambayo inaonekana imefuta picha zote za Diamond ambaye ni baba yake mzazi na kumunfollow. Akaunti hiyo inaonekana imefollow watu watatu tu ambao ni Hamisa Mobetto, Mama Mobetto pamoja na dada yake anafahamika kwa jina la Baby Fans. Inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online. My name is Joseph Julia, they call me Jose the Presenter. Endelea kutufollow katika page zetu za Instagram, Facebook na Twitter at Jubon Online. Vile vile usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Jubon Online.